Binti, samahani, kuna kitu changu nakitafuta, na katika ramani yangu kinaonekana hicho kitu kimeangukia maeneo haya. Vipi, haujaona kitu chochote huko ulipotoka?
Hapana, sijaona kitu chochote huko nilipotoka.
Una uhakika? Na mbona inaonekana kama kuna kitu umeficha huko? Ni kitu gani? Hauna mdomo?
Mume wangu, acha masiara yako basi. Ni mama kweli?
Sina zaidi ya kusema ni mama yangu mzazi.
Shika. Nitaujua tu ukweli. Mume wangu, mambo haya yameanza lini? Eh? Na unaenda wapi? Alafu kila siku mimi ndo ninayekuandaa. Angalia leo unavyotoka sasa mume wangu. Shati limejikunja, halijapigwa hata pasi, eh? Suruali ipo kama hivyo. Unaenda wapi?
Unataka kujua kwamba naenda wapi? Nimepanga nyumbani kwako? Eh? Mimi naona nani mume humu ndani? Kwa hiyo unataka sasa hivi mimi nikiwa na kila kitu ninachokifanya nikwambie wewe, si ndio? Nisikilize. Ukiyataka hayo ni simple tu. Naomba kanunulia attendance ili kila napokuwa natoka asubuhi niandike muda ninaotoka na kuingia nyumbani. Sijui upo? Niache nikafanye shughuli zangu.
Mume wangu, unaizungumzia furaha gani hapa? Eh? Mume wangu, mimi sina kuuliza.
Naomba nisikilize. Mimi jukumu langu ni kukufanya wewe upendeze, kukufanya uishi maisha mazuri, na sio kuniuliza naenda wapi, nataka kufanya nini. Furaha yako wewe ni kutulia ndani na kuishi kama mwanamke bora. Naomba nikwambie kitu kimoja. Kuna wanawake wenzako kibao wanatafuta nafasi kama hii. Naomba jiheshimu. Heshimu mdomo wako.
Nataka kujua wewe unaenda wapi? Au ndio yule uliongea naye kwenye simu unaenda kumfuata, si ndio?
Lamek.
Unaonekana wewe ni mgeni katika mtaa wetu. Na vipi, mbona umesimama hapa?
Lamek, ina maana umenisahau mimi? Hebu niangalie vizuri bwana, unikumbuki?
Ah, kumbukumbu sina kabisa. Na hata nikivuta hizo kumbukumbu haziji. Wewe ni nani?
Sawa, sishangai, unaweza usinikumbuke, maana nilikuwa nimekupita darasa moja kipindi tunasoma, na hata hivyo umekuwa sana, na hata mimi vile vile nimekuwa. Kwa hiyo huenda kuna mabadiliko kidogo, lakini sidhani kama unaweza usinikumbuke kabisa. Hebu rudisha kumbukumbu bana.
Kidogo kumbukumbu ya urafiki inakuja, lakini sikukumbuki hata kidogo.
Basi sawa, nadhani tukipata muda kidogo unaweza ukanikumbuka. Vipi, Unaweza ukanikaribisha nyumbani?
Sawa. Kwa sasa bi mkubwa ameniagiza. Nikirudi nafikiri tutaongea.
Basi sawa, nenda utanikuta na kusubiri.
Sawa.
Aya sasa, malaya wako huyo kashafika. Mfungulie. Hivi unanichukuliaje wewe? Eh? Unaniona mimi sina akili eh?
Shikamoo baba. Shikamoo mama.
We binti, umekosea njia au?
Hapana mama.
Tukusaidie nini binti?
Baba, nilikuwa naomba mnisaidie kazi. Naweza kufanya kazi yoyote humu ndani.
Hivi wewe mwanaume unanichukuliaje mimi? Eh? Kwa hiyo umemleta huyu mwanamke wako kwa kigezo cha mfanyakazi, si ndio?
Mke wangu, unajisikia unachokiongea? Hebu basi jaribu kujiheshimu. Jaribu kuheshimu mdomo wako. Heshimu kile kinachotoka katika kinywa chako. Unajua kwa namna unavyoendelea kuwa na makelele, utakuja kudharauliwa hata na watoto wadogo. Mbele ya mtoto huyu unaongea upuuzi. Hivi ukimtizama huyu binti na wewe mnafanana umri. Kwa akili yako mimi ninaweza nikadeti na mtoto kama huyu?
Kwa hiyo hili ni shirika la misaada, si ndio? Eh? Hivi kwa nini wanaume mnakuwa mna tekniki nyingi nyinyi?
Binti, kwenda ndani.
Asante baba.
Anaendaje ndani huyu? Mume wangu.
Binti, umetokea wapi na kwa nini uko hivyo?
Ni kweli nina shida baba, na sina mwelekeo wa kuelekea.
Kama ukiwa mkweli kwangu, bila shaka nitakusaidia.
Ni kweli baba, naahidi kusema ukweli kama utanisaidia. Na hivi nilivyo, kuna sababu ya kuwa hivi.
Ni sawa, nakupa nafasi ya kuweza kuniaminisha, na kama endapo tafeli, basi sitaweza kukusaidia chochote.
Hapana baba, naomba unisaidie.
Kwa hiyo huyu ndo malaya wako eh? Ambaye ulikuwa unawasiliana naye siku zote kwenye simu, si ndio? Sasa basi, naomba umtoe. Mimi sitaki hata kumuona. Sijui unanielewa?
Mke wangu, kuna wakati mwingine unapaswa kuwa na stara. Unapaswa kuniheshimu mimi mume wako na sio kupayuka payuka tu.
Mume wangu, hizi kelele unazitaka wewe humu ndani. Na kama unataka hizi kelele ziishe, naomba ujiheshimu. Sijui unanielewa eh?
Baba, mimi naomba niende. Nahofia kuharibu ndoa yako wewe na mama.
Hapana binti, ondoa mashaka na hofu moyoni mwako. Huyu mimi ni mke wangu, nitaongea naye na kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa?
Sawa baba.
Dubu,
Umefuata nini nyumbani kwetu?
Nilitaka kuthibitisha jambo. Kumbe wewe ni tofauti na binadamu wa kawaida na una nguvu za ajabu.
Unachokitafuta mimi sina. Usinijaribu. Nenda katafute sehemu nyingine.
Kile ni chumba chako na nafahamu kuwa wewe una nguvu, lakini leo kuna kitu umekiokota, na hicho kitu ni kitu muhimu sana kwetu sisi.
Hivyo nakiomba kwa busara tu, na ninahitaji kukirejesha kwa sababu hicho kitu ni msaada kwetu.
Nilishakwambia kitu unachokitafuta mimi sina. Ondoka, kwa sababu ukikaa hapa nitakupa adhabu kubwa sana.
Wewe ni binti mpole sana, ila aliyekupa mikoba ya kichawi alifanya makosa makubwa sana, maana uchawi wako unaotumia vibaya sana. Sasa ngoja nikuweke sehemu tofauti na fikira zako. Nitarudi siku nyingine.